Woyo woyo. Kula gwala, kula gwala, kula gwala, kula gwala. Aya cheche, mamjumbe, kula gwala, na masela, kula gwala, Tanzania.
Salama, niko poa, namshukuru Mungu.
Uko poa? Zima kabisa. Hongera, naona umeshapata uzi wako mpya kabisa.
Furaha iliyoje hii!
Unajisikiaje kwanza?
Najisikia raha sana, ninasikia raha sana.
Miongoni mwa mashabiki wa mwanzo kabisa.
Useme tu Vunja Bei imetuangusha kwenye nani, kwenye jezi. Maanake jezi anasema ni moja moja. Kwa sababu kila mtu ana uwezo wa kununua tatu nne, tuna wake nyumbani mpaka tuwanunulie wake zetu, lakini tutafanyaje sasa? Ndio mambo.
Na mlikuwa mnacheka tani zenu Yanga kuhusu jezi zao. Vipi jezi zenu mnazionaje nyinyi?
Jezi zetu quality kabisa, jezi ya Yanga sio.
Kwa quality ya msimu huu na msimu uliopita unaionaje?
Msimu huu mzuri sana, msimu huu mzuri sana, msimu mzuri sana sana tena. Hii quality jezi. Jezi ya Yanga mwanangu ina nyumba zote za Dar es Salaam zimo.
Tofauti ya jezi yenu ya msimu huu na msimu uliopita unaona ni ipi? Kipi unaona tofauti ya tofauti zaidi
Tofauti yake material. Hii material yake quality sana.
na msimu uliopita?
Uliopita jezi ilikuwa so quality. Jezi ilikuwa so nzuri.
Mnaelekea sasa ya kuzindua kwenye wiki yenu siku ya Simba Day. Unawaambiaje mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba tuje wengi, tuje tufurahi, tuone mpira, tuone starehe, tuone burudani.
Jezi mmenunua shilingi ngapi?
Jezi inauzwa 35,000.
Asante sana.
Shukrani.
Safi.
Jina nani?
Mimi naitwa Musa Maginga.
Naona una uzi mpya kabisa wa Simba.
Kama kawaida, slogan inasema jezi moja, mtu mmoja, Vunja Bei, tupate wote.
Kwa nini jezi moja mtu mmoja?
Lengo kubwa kila mtu apate. Tukisema power ya pesa, mtu kama mimi wewe tusingepata kabisa hizi jezi. Ndio maana imekuja slogan tupate wote.
Jezi mmetoa leo, mmetambulisha na mmetoa leo.
Yes.
Unazionaje tofauti ya jezi zenu na za watani zenu?
Yaani quality ya jezi hii, hata kama umefumba macho ukipewa ukiishika hivi unajua umeshika jezi. Yaani quality ya jezi hata kama umefumba macho ukiishika hivi unajua kabisa nimeshika nguo yenye quality.
Ina AC. Ina AC. Tofauti ya jezi ya msimu huu na msimu uliopita unaionaje?
Utofauti ni mkubwa sana. Kwanza quality ya kitambaa, pili wepesi. Unajua jezi haitaki kuwa nzito. Tatu, kuna ubunifu umeongezeka. Kama unaona kwamba kuna mistari fulani imepita kama kwa ndani, imetokeza kwa mbali, lakini sio ile mistari ya kung'aa sehemu zote. Umeona pana kitu kama hicho. Alafu pia logo ya Vunja Bei haikukaa kama vile. Imeletwa logo ya kisasa kwamba vitu vimeboreshwa.
Kikubwa zaidi ambacho unaona cha tofauti ambacho unatamani kuambia Vunja Bei ni kipi?
Kitu ambacho nawaambia wajitahidi tu kuboresha jinsi ya taratibu za uuzaji.
Wakiboreshe zaidi.
Kidogo zimekuwa kama kero kwa wananchi. Hicho ndio kitu kikubwa. Lakini hamna kitu kingine. Kazi nzuri, jezi nzuri, mambo mazuri, tupate wote. Jezi moja, mtu mmoja.
Jezi umenunua shilingi ngapi wewe?
Jezi imenunua shilingi 35,000.
Pamoja sana.
Pamoja.